Niuweza TV.
Taasisi za utafiti ASA, TARI, endeleeni na kazi ya utafiti wa mbegu za alizeti, lakini pia fanya utafiti ya hali ya udongo, kujua magonjwa, lakini aina ya udongo wenyewe unaofaa kwa mbegu gani. Hiyo ni kazi yenu. Mimi sina mashaka na nyie, mmefanya kazi nzuri sana katika nchi hii. Nimeshasema mara kadhaa, kati ya taasisi ambazo nilikuwa naamini baadaye baadaye ilikuwa ni watafiti. Mpaka hii mpaka miaka mitatu. Mbona mbali? Nilikuwa nataka vitu vya haraka haraka. Lakini wananiambia haraka haraka hatuwezi. Tulianza kubishana kwenye chikichi. Lakini karudi huko nasema hawa bwana, hawa wataalamu wetu hawa bwana, nimerudi. Lakini baada ya miaka mitatu tumezalisha mbegu nyingi kweli za utafiti za ndani. Sasa nataka pia kwenye alizeti nako tuendelee na utafiti, tupate mbegu bora kabisa. Lakini twende sambamba na utafiti, upimaji wa ardhi, ili wakulima sasa wasifanye makosa ya kupanda mbegu, kila mbegu tu anaweka mahali popote. Naamini hili lisimamiwe. Mkuu wa wilaya, usikubali wananchi wako wapande mbegu bila wewe kupata taarifa kama mbegu hiyo inafaa kwa ardhi ulionayo. Naamini mkianzia huko kuwa strict, tutapata matokeo mazuri. Na taasisi ziko open sasa kusimamia zao hili. Eleza hapa udongo unataka mbegu hii, ili tuagize aina hiyo ya mbegu. Wizara wanaleta mbegu, wasio wakaleta mbegu mbegu tu. Lazima upate mbegu inayofaa kwenye eneo lako.
Niuweza